Unaniua. Unaniua.
Unaumiza mzae.
Wewe.
Check, check.
Kuja hapa. Ona kazi
Cool kid, please, please, please. Cool kid, cool kid. Cool kid, cool kid. Hello, hello, hello. What's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, today I'm here with another episode. So, guys, mnaweza kuwa mnashindwa like what happened. Kwani kuliendaje? Levyne ametulia aje? Zi, si ati nimetulia. Nimekuwa nikisolve some issues hapo hivyo ambazo zimekuwa ziki arise. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe. Let's hit 100K subscribers, na pia usahau kulike hii video tufike 1K likes, na pia utazama hadi mwisho, alafu achilie comment yako hapo hivyo. Safi tena zaidi. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na Cool Kid na Madhe wameweza kuniita hapa hivi. So sijui sababu ambayo ameniitia hapa hivi, but nikasema acha nikuje nisikize, nisikie Madhe anasema nini, Cool Kid anasema nini, na I think you know what happened at the last time ambayo tulikuwa na Cool Kid. Aliweza kufaint, but for now ako poa na tunazidi kumshukuru Mungu ako poa. So guys, ensure kwamba unakaa hapa hadi mwisho, usitoke, like hii video, share, fanya kila kitu na tutazidi kushukuru. Sasa uko aje?
Poa sana. Niko poa.
Uko poa?
Eh.
Cool Kid, mambo vipi?
Poa.
Uko poa pia? So unajua umeniita hapa hivi, nimeona mko low sana nikashindwa like what's happening, sijaelewa. So I need to know nini inaendelea.
I need to know too nini inaendelea because siko happy. Kuna vitu tu zina happen. I think kuna vitu zinaendelea around na si poa. Yeah, because mahali imefikia naanza kupata doubts za vitu zingine zenye kwa sababu venye vitu zinaenda zikihappen, there is someone behind all this.
Madhe, uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Eh.
So what's happening? Because Cool Kid ameniita hapa hivi akaniita na mahasira nikashindwa like kuelewa nini inaendelea. So maybe unaweza niambia what's happening na nini inaendelea.
Nilifukuzwa na mzee na baba yake sababu ya ile mambo ya ule rafiki yake. Ule msichana alikuwa wake.
Are you serious?
Hata gari tulipata ile gari.
So na akaamua kufukuza because ya kusema ukweli ama nini?
Sababu nilimuuliza tukakuwa na shida 1 2 3, sasa amenifukuza.
Wow.
Yeah.
That's so bad, eh?
Hiyo inamaanisha nini? Yeye ndo alikuwa anataka kuniua pia ndo afukuze madhe aende kabisa.
Ame
Juu alijua hakuna mtu atabaki kutetea madhe.
hatujui, mi amenifukuza, sijui anataka kuleta huyo msichana amuoe wakaange kwa boma yetu. Sijaelewa vile kunaenda, sijaelewa, sijaelewa kabisa.
Hiyo ni nini Levyne? Hiyo ni nini? Hiyo ni tabia gani huyo mzee ako nayo? Mbona anafanya hivyo? Surely, mbona huyo mzee anafanya hivyo?
Wacha nikuulize Cool Kid. Umejaribu like kuongea na mzae since that time yenye tulikuwa huko madhe kujua ukweli?
Levyne, wewe tumekuwa na wewe in everything tumefanya. Mimi sijaongea na huyo mzee. The only person I communicate naye ni madhe. Na madhe after ameniambia mzae amemtoanisha kwa nyumba ati hataki niende ati kwanza first of all utaanza aje kuambia mwanamke wako ati toka kwangu uende ukae na huyo kijana wako? Surely, hiyo ni tabia gani?
Mimi babako alinifukuza, sijui anataka alete huyo msichana wako wakaange na yeye. We msichana wako mnaendeleaje na yeye?
Ah, si ule msichana mwenye alikuwa naye mimi hata tujai ongea naye tuliachana kabisa.
By the way, umechukua Quincy kwa madhe? Hujamfikisha?
Bado.
Oh, so I think umemwambia hujamwambia?
Kuna time ya kila kitu. Mimi na Quincy kwanza tuclear sisi wenyewe ndio ikifika kwa madhe ikuwe iko sawa, but I'm in that process, hiyo ndio process niko nayo.
Wacha kila kitu.
Yeah, but
So madhe unasema kwamba alikufungia nyumba akakwambia utoke ama ilikuwa?
Alifunga nyumba akaniambia nitoke, tusirudi huko na huyo mtoto wangu. Huyo mtoto wangu tusirudi huko, tutoke tuende. Eh.
So guys, I think wenye mnasikia hapa hivi mambo inaendelea kuwa ngumu tena zaidi. Inaendelea kuwa ngumu because kitu kama hiyo si kitu like hata like it makes sense kabisa, like because juu ya kuambia mtu, juu ukiambia mtu ukweli, actually mtu inafaa ukiambia mtu ukweli inafanya nini?
Ukweli inasaidia mahali. But si tukiambiwa ukweli unasikia vibaya, ama inafanya kitu kingine. The same same thing ama chenye unasikia ama
Alifaa kukaa chini aombe watu msamaha ama aseme hii na hii imeisha na hivi na hivi imehappen. Nilikuwa naambia Levyne na yaani huyu mzee mimi namshuku kabisa. Hana ile roho ya baba. You can't sema ati huyo ni baba yako. Huwezi jivunia useme huyo ni baba yako. You can't do that. Haonyeshi anything. Haonyeshi dalili yote ya kuwa baba. Sasa huyu mama saizi niambieni ataenda wapi?
Mimi hata sijui nitalala wapi.
Hmm? Levyne, Quincy ako hapo.
Sijui nitaenda kulala wapi.
Atakaa na mama nyumba moja. Hiyo ni tabia gani? Tufanye aje? Huyu mama ataenda wapi? Hmm?
So this is a very serious issue na ni kitu I don't know and I know.
Ouch.
So fans, sijui nyinyi mnasema aje about this, because it's something yenye si poa, because ikifikia mahali wewe kama mzee, wewe ni mzee mkubwa, uko na bibi, bibi yako amegundua kwamba una cheat. That's why nawaambia tuki bring this loyalty test pia usaidie huko nje, because there's someone mwenye anapitia the same same thing. Wewe kama ni mzee wako uko nje, you have a wife. Then unaamua kucheat, then bibi yako akijua kwamba ukweli, baada tu urekebishe, unaamua like sasa yeye ndiye ako na makosa. Is that right? That's not right.
Unajua mzee naweza anza kumtafuta na miguu. Mzee amezoea sasa. Hiyo ni tabia sasa amekuwa nayo.
Because si tulikuwa tumeamua like tuachane, like tuachane.
Unajua nitaanza kumtafuta na miguu Levyne.
Mimi by the way nilimpigia personally, nilimtafuta, akaniambia for now ako busy kidogo.
Na mahali nitapatana na huyu mzee sijui.
I don't know agenda alikuwa anaendeleza.
Levyne, it is better.
Hakuna bize yako kwa hiyo boma, nimemwacha kwa hiyo nyumba.
It's better. It's better to Levyne we do the best yenye inaweza happen, cause mimi the next mind nitakuwa nayo haita spare huyo mzee.
Kuna mahali ameenda.
Anatu disrespect sasa. Hana heshima, hana adabu. Huyu hata ni mtu ama ni pepo? Kama hana roho ya utu.
Kama anataka kuoa huyu msichana watatoka waende wakawanie huko, si kwa hiyo nyumba yangu mimi. Hiyo nimejenga na shida mingi sana.
So I think the thing I should do ni kwamba nitafute mzae, jaribu kuongea na yeye.
Hapana, huyo mzee anafaa tu achukuliwe sheria. Juu unajua hii sasa si kumbeg tunambeg. Inabidi tutambembeleza tena Levyne. Hatuwezi mbembeleza tena. It's either ashikwe ama mahali tutapatana na yeye mimi hand to hand itakuwa tu vibaya. I won't mind anything.
Lakini usipige baba yako.
I won't mind anything. Huyo si baba.
Usipige baba yako.
Nilikwambia hata wewe unafaa kuniambia if that unafaa kuniambia if that is my real father.
Utajiletea laana. Usipige baba yako. Afadhali tutampeleka polisi akae huko kwa polisi.
Nilikwambia there's a time pia wewe mom tutakaa chini and you'll tell me kama huyu ni my real father ama tunacheza tu mchezo hapa.
Ni baba yako, huyu ndio baba yako huyo huyo.
So guys, the thing iko ni kwamba wacha nijaribu kumtafuta because the thing is now getting serious. So the best thing nitafanya, wacha nimtafute, nisikie from opinion zake anasema aje before tena tuongee na nyinyi, si ndio?
You better before it's late, Levyne.
Yeah, so
It's getting late.
Amejifungia kwa nyumba. Hebu jaribu kumpigia, labda simu yako atachukua.
director, sijui director, wacha toka hapa nijaribu kumpigia nisikie anasema kata chukua simu yangu.
Amejifungia kwa nyumba.
So guys, ensure kwamba una subscribe na like hii video na pia usahau kushare. So guys, thank you.